Asante sana studio. Sir, how are you? Do you know Kende? Kende. Alikuwa anacheza tu ajui. Kende something to swing. To bubble. Ajui kende, ila wakimbana atajua tu. Yeah, hii ndio nyimbo watu wanacheza. Niliona wazungu wanacheza hapo kende. Nikasema wangejua hiyo kende. Wanaume wanajua ukipigwa na mpira unasema. Yaani hata wife akikushika kende unaongea. Watoto wote wa nje. Yeah, miaka inaenda sana. Na unajua miaka 30 ni mingi kama hauna. Ukiwa nayo unaona kawaida. Yaani miaka 30 ikishafika pale ni kama usiku wa deni hivi. Unashangaa tu kufumba na kufumbua 31. Na maisha unajua yalivyo, ukiwa na miaka 31 au 2 kama hauna hela ndio miaka inakimbia. Ili mradi uonekane kubwa jinga tu. Kwa sababu hiyo ndio miaka ambayo hata mzazi akuulizi unaendeleaje. Anajua tu uko sawa. Hata ukiumwa asemi nikupeleke hospitali, anakwambia umeenda hospitali. Ajue una hela una. Mimi sasa hivi nina nusu ya 70 naingia 35 soon. Unajua hiyo ni miaka ambayo kuna mzee aliniita akaniambia, wewe mwezi wa 4 utakuwa na miaka 35 na hauna mtoto. Ukizaa mtoto akiwa na umri wako utakuwa na miaka 70. Nikamwambia kama nikiwepo lakini. Kwa sababu saizi unakufa ovyo ovyo. Kwa sababu kitu ambacho sipendi mimi, unazaa mtoto alafu unamzalisha mtu mtoto alafu umri wa kufa umekaribia. Kwa sababu ningekuwa sasa hivi mpaka matangazo ya ajira wa miaka 35 ndio mwisho kwa ajili watu. Ukienda kwenye makampuni kuanzia 18 35 mwisho. Kwa hiyo nimeanza kujitoa kwenye group la kuajiriwa tena sasa. Yaani hivi unavyoniona siogopi kitu zaidi ya kifo tu. Maana maisha yameshanipiga mpaka yameniacha sasa. Yaani ukiona mimi nina kitambi sio kwamba nina hela. Yaani shida zinaamua tu zikuache upumue. Hiyo ndio mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Yeah. Kuna majukumu unakuwa unapewa ambayo wewe mwenyewe unasema kweli umri umeenda. Na kipimo cha pili cha kujua kama umri wako umeenda ni pale unapoona classmate wako anagombea udiwani. Mpaka unasema Elisha anagombea udiwani. Yaani sio anagombea, anagombania na mzee. Na ana shida anakuwa mea. Unasema kumbe tumekuwa sasa. Yaani ndio maisha ya bongo yalivyo, miaka inaenda kasi. Wengine unasikia ndo amekuwa mchawi, yaani uelewe alikuta wapi. Maisha yanakuchanganya mpaka unanunua uchawi. Anasema yule dogo mbaya sana yule. Mimi nilisoma shule moja hivi na rafiki zangu wengi sana. Kuna mtu ni doctor peti. General doctor si nani? General surgery eh? Mimi nilikuwa na dream ya kuwa brain surgery. Do you know brain surgery? Siendani nini? Nilikuwa form 3 hapo, form 3 science. Nilikuwa najiita Dr. Konkara. Yaani hapo kabla sijalogwa hapo sasa. Nikiwa na akili timamu. Na nilikuwa na plan kabisa. Sifanyi kazi chini ya mshahara wa milioni 10 kwa mwezi. Hiyo ndio minimum salary. Saizi niko na Evans napambana naye hapo. Hey, hujafa hujaumbika. Kwa hiyo kumbe unaweza kuwa una time huko skuli, una timing kwamba nikiingia mtaani nitafanya 1 2 3. Na maisha ya mtaani anakusubiria, anasema huyu mbwa akitoka skuli tutamnyosha 1 2 3. Wewe una plan kwamba mimi nikimaliza chuo nitaolewa na engineer. Maisha yanakuangalia yanasema awe jaiva. Kuna bodaboda wako mwengi anakusubiri tu. Si unasoma UDSM utakatisha. Yaani maisha hapo hivyo. Mimi form 3 ndio nilikuwa na hizo dream. Na nilikuwa najifanyaga na akili. Si nilikuwa nasoma sayansi, maboti, malambati ndio vitu vyangu.
Utaniambia nini Newton mimi? Konkara the stress resistor aka Newton. Si push or pull. Ah, nilikuwa naweza sikafupi. Kuna mjomba Archimedes principle. Inajaa, yani definition inajaa ukurasa mmoja nusu hivi. When a body is totally or partially immersed in fluid, it experiences an upthrust which is equal to the weight of the fluid displaced on. Hey. Yaani hiyo ni noma. Na unajua mimi nilivyokuwaga shule nilikuwaga nimeanza mapenzi nikiwa mdogo, sio kufanya mapenzi, kutongoza watu. Yaani kama wewe mtoto wa kiume hujai kuandika barua kwa classmate wako ukamapproach, inabidi tukuangalie vizuri. Au kama wewe mdada umesoma shule au hujai kuandikia kibarua, ah, wewe una shida. Mimi nimeandika barua, kuna siku nimeandikia barua mtoto wa mkuu wa shule Salome Sanga. Babake ndo mkuu wa shule, si unajua watu wa kishua. Nimwandikia barua ya mapenzi form 2 hiyo. Nimeandika barua, bahati mbaya ikashikwa na babake huyo huyo atakaikamata. Ma dedication song kibao. Selena Dion ile pale, sijui nyimbo fulani hivi. Westlife. Michael Jackson, Will You Be There? Babake akaikamata, aliposoma mzee alichoka. Akaita kuna kengele ya dharura. Mimi nikajua tunaondoka, kumbe ananihusu mimi sasa. Nimechukua na begi naongoza njia, asema wewe ndio inabidi usubiri sasa wewe. Mzee akasema hii barua udogo ataisoma Asembo. Kumbe katikati ya barua nimeandika nipo tayari kuchoma shule kwa ajili yako. Kwa hiyo maandishi yote hawajaelewa, kuna kuchoma shule ndio ikawa topic sasa. Kwa hiyo unataka kuchoma shule na wanafunzi wenzako. Yaani ndio moment ambayo siwezi kuisahau. Unajua shule kuna wanafunzi wana trend kwa sababu wanajua mathematics, wengine physics, wengine wa chemistry. Mimi nilitrend kwa kuchoma shule nzima. Wakaanza kuita Alishababi. Yaani kuna mwalimu alikuwa na chapa. Jamaa akasema Hamza yule. Wewe wasalenda nini? Sasa Hamza alikuwa na vya moto. Sasa mimi ndio unajua shule ni kwaga hesabu, unajua kama hazikupendi hivi hazijifichi. Yaani hesabu ni kama pisi hivi, kama haikuelewi utajua tu. Yaani utajua mimi nilikuwa najifanya nalazimisha sasa kuzijua hesabu. Hazinipendi na force. Kuna hesabu zinaitwa trigonometric ratio. Mnazijua? Nilifundishwa na watu 7 ndo nikaelewa. Na penye mfano. Yaani mfano ukiupindua tu shwa. Yaani ogopa hesabu, unajua mfano tu. Je, swali. Yaani mpaka mwalimu Sanga zilikuwa zinamchanganya zile hesabu. Amesolve jibu x yeye kapata 3000. Afu anafoka. Alikamata kwanza ambaye ameita swali alikula viwili. Umeona? Kwa hiyo nikaenda enda nikasoma kimungumungu. Form 4 sasa. Nikafeli. Na ndio maana nasema kwa mfano Mungu angesema ukifeli form 4 unakufa. Kwenye ukoo wetu angebaki mjomba tu. Yaani wote ilikuwa ni ahela. Yaani mnapishana kidogo, huyu 3, huyu 4, huyu 2, sasa hivi sisi ndio tuko hivi nini? Yaani mpaka matokeo yanatoka wanakuuliza wewe unasema tu kama kawaida, unaingia chumbani. Unajua mkeka umechanika. Nikasoma soma pale, unajua yaani Mungu alivyo ajabu, Tanzania ilivyokuwa inatupenda sisi wananchi. Unafeli form 4 afu unaenda chuo. Utajua mwenyewe kwenye ajira, sisi tunataka usome chuo tu. Nikaenda Musti. Ndio walinichagua mechanical hiyo. Hesabu nyingi kuliko ese. Ma Pythagoras kibao. Kuna hesabu zinaitwa partial function. Mnazijua nyinyi? Lazima mnazijua nyinyi. Yaani hesabu kwanza una prove ina viroman. Una prove unakuja swali lenyewe moja tu, alafu ina max 0.3. Unatumia dakika 7 kulisolve. Nilikuwa nasoma afu nilikuwa nafanya pepa afu naficha hivi.
Lecturer akaja akasema, jamani, mbona mnasoma vizuri maswali? Sema, nikaandika barua kwa admission. Kaenda business administration kwenye makabati huko, kwenye macroeconomics, micro. Na nimemaliza chuo 2015, sijai kuajiriwa mpaka leo. Nahisi wale ni laani wale. Nikaanza kuomba kazi online. Ukiingia Google kuna page inaitwa Ajira Zetu. Zile ajira kweli zao zile. Niliapply kazi mle. Kwa siku makampuni manne wamekaa tu kimya kama hawaoni kitu hivi. Kwenye hobby nikamwambia I can swim. Hawataki kuelewa. Yaani hawaelewi kabisa, wametulia. Umeona? Alafu kwenye pale kwenye sehemu moja hivi kwenye lugha nikamwambia I can speak English fluent. Alafu kwenye cheti cha form 4 na F. Asante sana. My name is Konkara.